Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Ngùbù TV Media, popote pale ambako unaendelea kututazama na kutusikiliza kwa wakati kama huu. Matumaini yetu ni kwamba wewe ni muheri wa afya hapo ulipo. Tunakutangazia mubashara kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini mjini Baraka. Mtazamaji, kama ndo bado mara ya kwanza kukutana nasi, ni vizuri kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata mambo tofauti ambayo tunayatoa na kukuletea usiku na mchana. Kwa siku ya leo, mtazamaji na msikilizaji, tunakuletea mambo ya soka. Hasa zaidi tutagusia katika michuano ambayo inayopigwa ndani ya sekta ya Tanganyika, inaitwa Tanganyika Cup. Leo tumejitembelea moja kwa moja katika eneo hilo ili kuweza kufahamu kipi ambacho kinachoendelea katika michuano hiyo. Ili kwa kuweza kufahamu mengi, mtazamaji wetu, tutaweza kumtafuta ambaye ni mwandaaji wa michuano hiyo tuweze kufahamu mambo mengi kwake, kama vile kwa nini kuweza kuanzisha michuano hiyo ambayo inaitwa Tanganyika Cup, ni zawadi gani ambazo amezitoa kwa wale washindi wa michuano hiyo, na mambo mengine tofauti utaweza kuyafahamu kupitia mahojiano yetu moja kwa moja kwenye laini ya simu. Na hivyo basi, wacha tuangazie hapa namna ya kuweza kumtafuta mwenyewe mwakilishi wa michuano hiyo katika maeneo hayo ya sekta ya Tanganyika. Naona moja kwa moja hapa tumempata kwenye laini ya simu. Ndio ndugu, jambo. Sijui unaweza ukajitambulisha moja kwa moja hapa kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kwa wakati kama huu.
Ndio ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Sadiki Bertin. Mimi ni mzaliwa wa Kongo, territory ya Fizi, sekta ya Tanganyika. Nimezaliwa Pamkolwe, nimekuwa kwa muda mfupi Baraka pale Mwemezi, kimbia vita Tanzania. Niliishi kwa kijiji cha RA kwa kambi ya Nyarugusu na nilikuwa golikipa wa timu ya RA Africa Sport. Baadaye nikaa Nairobi, kutoka Nairobi nikashikia timu ya kambi, nikachezea timu ya Virunga FC pale kambini, na baada ya hapo nikaja Marekani. Kwa sasa naishi Marekani.
Ndio, umesema kwa sasa hivi unaishi huko Marekani, lakini kuna michuano ya tunamenti ambayo inachezeka sasa hivi ndani ya tarafa la Fizi, hasa zaidi ndani ya sekta ya Tanganyika ambayo inaitwa Tanganyika Cup. Labda tunamenti hii, kwa nini uliamua kuweza kuchezesha michuano hii? Lengo kuu ni nini zaidi?
Ndiyo ndugu mtangazaji, na swali yako ni nzuri, lakini nikieleza yote kwa ujumla ni ndefu sana, ila nitakuwa short, nitaeleza kwa kifupi. Ya, mimi nijihusisha na mpira wa Kongo mu 2023 na au mu 2023 nikajiunga baada ya kuwa contacté na baadhi ya wa benzangu walikuwa deja beko informé na situation ya Kongo ya mpira ambayo ni The Monstre Joel, bwana Charles, bwana MM bali ni contacté akanambia moja mbili tatu, angalia mpira unaendelea kwetu ni moja mbili tatu, na nikaelewa rapidement, nikamwambia no, tutakuwa pamoja. Na tukaanza pale, na baada ya kujiunga tulikiona kwamba kuna umuhimu wa sisi kuwa na cercle ya Tanganyika pour tuanze na grupu ndogo. Na kweli tuliona hatuwezi weza Fizi yote kwa ujumla, tuliona tuanze kwanza na eneo, na ndio maana tulicible Tanganyika. Mpaka sasa tulianza kwanza kutafutana na kusapotiana tuone gisi gani tunaweza pata cercle, na bahati nzuri tulishukuru tulipata cercle. Baada ya hii cercle kucheza gisi mpira unachezeka, tukaona kwamba kuna umuhimu sana wa sisi kuweka hii tournament ama hii tournoi kuchezeka kwa eneo husika, na baada ya hapo ndo nikaona kwamba kuna umuhimu kabisa. Kwa sababu gani? Niligundua timu zote za Tanganyika hakuna timu ina wachezaji 12 kutoka hapo eneo wanapoishi, na timu ni wachezaji wazaliwa, timu ni mashabiki wazaliwa. Hakuna timu na wachezaji 10 bila kuazima. Tukawa kuna umuhimu wa kuongeza kiwango ya wachezaji, kuongeza wingi wa wachezaji na vipaji. Pili, tukaona kwamba kwa mfumo huu ambayo tumekuta Tanganyika ama wachezaji wa hapo kwetu wanacheza, hatuzenda mbali na malengo yapo. Tulisikia Kafe iliwahi kwenda Bukavu, Bumboko Sporo, TPT na timu zingine zina ma TBC manene ilienda huko ma. Baada ya siku kuona kwamba mfumo wa mpira Tanganyika huku chini, malengo ndio kitu sana kilinigusa. Malengo ya timu na mfumo wa mpira ni vitu mbili vilikuwa viko tofauti haviendani. Kwa nini niseme hivi? Ukikuta timu zote za kwetu Tanganyika, hakuna timu ina kiwango ya wachezaji 10 wazaliwa hapo wanapoishi ama eneo wanapodhibiti, ambao wanacheza hiyo timu, ambao ni bora, wanaanzisha mechi mwanzo mwisho. Pili, hakuna chipukizi wanaokuja kuleta challenge, kuchallenge wale wakubwa. Tuseme wachezaji ni wale wale, akiwa ni Sadiki Bertin, ni Sadiki yule yule anategemewa. Sasa ni hivi, Sadiki akiwa ni mchezaji mzuri wa Mirage, banamtoa Sadiki hapa, lakini bara mazima Kulweba, anza Kulweba ni Mary Joel Kulweba inafunga. Baadaye banamhamisha hapo, ana Mboko na kile mwazima, anazia Mboko. Unakuta ni Sadiki tu yule mmoja anacheza fasi zote. Sadiki ana lisansi Kulweba, iko na lisansi Kumboko, iko na lisansi Kusukisa, iko unakuta tu hakuna mwendelezo wa mpira. Basi nikiwa kuta baada hapo tukagundua kwamba inabidi kuna umuhimu wa sisi kuongeza kiwango ya wachezaji nombre. Basi kwa jua ni bale bale tu zamani. Cha tatu tuliona kwamba kuna umuhimu ya kuidentify ba joueur wapya ambao wako mitaani labda wanakosa manamba. Kwa hiyo nikienda kwa zima Sadiki Lweba akichezea Mirage namba 2, ule namba 2 wa Mirage hatacheza tena, anabaki pale pale. Inakuta hii inaleta sababu moja wapo ya timu ya Mirage kuendelea ama kuleta mchezaji mwingine, kwa sababu anategemea wataweza kumwazima mtu kutoka Lweba akibasaidie. Tukaona kwamba tukuze vipaji kwanza vya hawa wachezaji vichanga ambao wako pale Tanganyika, waweze kuinuka, wakuje wachukue namba. Hata kama ukiazima unaazima wachezaji wachache. Tatu, tuligundua timu zetu hazina pesa, zinapenda kuwazima na hazina pesa, zinapenda mpira wa kufunga na hapana pesa. Hatuna uchumi, timu hazina uchumi, hazina cash. Na kulingana na hiyo tukaona hapana, kuna umuhimu wa kuweka hii tournoi. Kwanza tulipunguza gharama ya affiliation. Pili, tulileta sheria yenye inahakikisha kwamba timu inalazimika kutafuta wachezaji chipukizi kuwachezesha, na baada ya kuwachezesha tukaona kwamba hii ligi haiwezi kuwa tu kwa mwaka moja, ni ligi ya miaka 5. Itakuwa inachezeka après hii ligi provinciale ikiisha na ligi du Congo, tunaanza na ligi Tanganyika. Projet ya 5 waangalia vipaji itakuwaje. Najua mu 5 tutakuwa deja na nombre de joueurs, lakini pia tutakuwa na talent itakuwa deja iko un peu élevé kuliko yenye iko kwa sasa. Hiyo labda naweza sema kwa kifupi ndo lengo ya sisi kuanzisha hii tournoi ya Tanganyika na kuweka masharti ambayo nakuti kwa hapo labda ni ngumu, ni changamoto, lakini tuna lengo kusema kwamba miaka 5 tutakuwa na wachezaji wazuri wazao wa Tanganyika, tutakuwa na wachezaji wazuri ambao tutakuwa na vipaji vya kukua, lakini pia tutakuwa na uchumi wa kati baadhi ya matimu.
Unafikiri kwamba kwa namna hii kweli kweli yale ambayo mnakuwa mkiweza kupangilia kwamba ili kupata vipaji katika maeneo ya sekta ya Tanganyika inabidi kuweza kuanzisha michuano kama hii, nafikiri kabisa kweli kweli malengo yenu hayo yataweza kutimilika? Na hata vile vile kwa upande wa uondo wa michuano hiyo, unafikiri kwamba itakuwepo kama kawaida jinsi watu wanavyozoea kwa kuto kuruhusu klabu ambazo zinashiriki michuano hiyo kutokuwa na azima wachezaji wengine nje ya sekta hiyo ya Tanganyika?
Ndugu mtangazaji, unasema vizuri sana, swali yako ni nzuri. Ndio, tuna hakika kwamba itawezekana. Najua kila mwanzo ni ngumu, na hata kama tutaweza kwa mara ya kwanza, naamini kwamba asilimia 70 ama 80% inashikiliwa kwa sasa, kwa sababu tulicreate systeme ya comité de suivi. Kila timu inaleta mtu mmoja wa suivi. Wale watu wa suivi, kama ni pool ya watu tano, ya timu tano, kutakuwa watu tano deja pale ba wana compose ile pool, ile group, alafu batakuwa nafanya mbele ya mechi kuchezeka. Comité ya safety iko pale ya federation, pia comité ya code ya discipline iko pale, banachagula. Mfano mie ni wa Mirage nacheza na Lweba, wa Senkoli iko pale, wa Onze Rapide iko pale, wa Lubumba iko pale, wa Leo Sport iko pale. Kile batafanya, bataingia mwizo timu, bataenda ku Mirage, wanaangalia, huyu akwake kijana wa Mkoba, huyu akwake wa hapa, huyu akwake wa hapa, huyu wewe tukua kwanza hapa, wewe kutoka kwanza hapa, wewe toka kwanza hapa. Abu wanatoa upati kudwate tu Hakuna discussion, unikala nje suivi match itaendelea na ucheza au utacheza kupata suivi akikudwate safety iweza kuingiza mkiwanja, bana kutoa nje, match inapita vile. Suivi itaendelea, italeta plainte yako ku sefta na pamoja na ile comité de suivi bana to suivi ndo jiji yetu pale kutere banaambia no, huyu joueur ni wa Lweba sio wa Mirage. Tunaenda kwa madokima alikuwa sasa hapo Lweba, tuende madokima tu, madokima ziko na tunajua kila mtoto wa village kama ni wa Lweba anajulikana, kama mimi Bertin naishi Lweba na natoka na nachomoka na sukisi hapo, no utasema hata huyu hapo huyu ni mtoto fulani wa Lweba, bana kutoa tu facilement, na hii itasaidia sana upande mmoja wala nyingine. Hii projet iko tu kwa hiyo njia moja, kuna vitu vingi ndani viko kwenye projet yenye iko. Mpira ni business. Hatuwezi fanya business ya mchezaji na mchezaji na mazoezi pia mchezaji wa Burundi, mchezaji wa Burundi nenda naye modili Kongo akipendwa faida ni Burundi. Sasa kizuri ni nini? Ni kuformer ba joueur ba autochtone ba Fizi, ba joueur ba autochtone ba Baraka, kuformer joueur autochtone ba serikali ya Tanganyika, na ndio hii tumeanza nayo. Naamini kwamba ligi itakuja, tutakuwa un peu différent parce que tutakuwa na wachezaji wengi watakuwa identifié mwa tournoi, ile tusaidia sana. Na kitu kingine niliona timu za kwetu hazina uchumi, na kwa upande wa uchumi tuligusa vitu baadhi ya vitu mbalimbali, ndio maana tuliteza zawadi zetu zote zitakuwa kama hivi tulisema, wa kwanza tutaweka jezi, mshindi wa kwanza kwa jezi complet paire 11 za viatu, atakuwa na protege 11 na mipira miwili. Lakini pia ule wa kwanza na wa pili banapata direct kwa ile ligue provinciale tutacheza, tutabaaffilier direct, bako déjà affilié, na tutawalipia licence 11. Kama tutanunua wao watavalide, kama sisi valide wao watanunua 11. Ile ndio avantage ya mtu kutoka wa kwanza ama kwenda kufinale mwe tournoi. Lakini pia wa pili atapata pia maillot na paire sita ya viatu na protege sita na mpira. Watatu naye yuko na maillot na mipira miwili, wanne naye yuko na maillot. Hiyo yote ni tulitaka tu kufanya faveur timu zisikie kwamba kuliko kwamba pesa tuwape ili vifaa kwa sababu wasaidia baadaye. Lakini pia meilleur joueur kuna cadeau, meilleur buteur kama vile kawaida, défenseur, gardien, meilleur entraîneur wote wako na cadeau ya ule wa viatu, unajua ni viatu, gardien kwa meilleur kwa maga, coach atakuwa training, manager atakuwa meilleur joueur, meilleur buteur, meilleur défenseur, meilleur attaquant, meilleur médiateur, bado wote na arbitre pia kuna cadeau. Hiyo ndo sisi tuchukua. Tournoi ingine itakuya, tutakuwa na vitu tofauti. Mfano tucible meilleur joueur, meilleur team, mtu wa kwanza apewe mfano 1200. Tukisema 1200 tuna échange 1200, mfano itakuwa valeur ya pikipiki. Tunaanza leta pikipiki ya mpya tunachia pale, mshindi wa kwanza anapewa pikipiki, ataanza mwanzo. Okay, akipata ile pikipiki itamsaidia, itasaidia timu kufanya nini? Itasaidia timu kuanza kutoa uchumi. Ndio igisi hiyo, ndio plan yetu kwa upande mwingine. Kwa upande wa tatu ni hatuwezi fanya tournoi vile viwanja vyetu viko mbovu. Tuko na uwanja ile tuko nayo ya Mboko, tunaifanyia kazi, tuhakikishe tunaipanda, bapande pelouse mule, tutatafuta mashine ya kuwa na fyeka anatanda huku, tupande pelouse ya kupanda na ile ya kawaida mpaka pale tutapanga mambo mengine. Lakini pia timu ya Lweba Sport iko projet ya kujenga uwanja, tulisema kwamba tutasupport tuseme 40% ili uwanja kisha umejengwa kisasa, bako na projet ya kujenga uwanja wa kisasa, na sisi tutasupport njia moja ile nyingine, tuhakikishe uwanja umejengwa wa kisasa ambao tusupport timu zote za Sud Kivu, timu zote za Fizi, zema za sekta ya serikali ya Tanganyika, kwa sababu tukienda mligi ni Kongo, bakipanga Mazembe kuye ibwe shirke itakuta uwanja mzuri mu serikali ya Tanganyika.
Lakini miradi yenu inaonekana kulenga zaidi sana ndani ya sekta ya Tanganyika, licha ya kwamba mnakuwa mpo wazaliwa wa sekta ya Tanganyika na viongozi wa vilabu kadhaa vya sekta ya Tanganyika. Lakini ukiangalia kwamba sekta ya Tanganyika iko ndani ya tarafa la Fizi, kwa nini miradi yenu hiyo isiangazie hata kwenye eneo zingine, kiongozi?
Ndio kama nilivyosema, Fizi ni kubwa na ukiangalia matimu ya Fizi tu ziko zaidi ya 200. Kama tu serikali ya Tanganyika iko na tuko na plus ya 40 club za zenye zinacheza sasa hivi na zingine hazichezi bado, junior bado, precade bado, mafie. Tunaona kwamba tusichukue ndio mara moja, Tunaweza shindwa. Ile wanasemaka kwetu kwamba ni ile cha iloshina wose mchiko na nyambuko sisi tu ndio hii tuliepuka ile term. Mzigo utakuwa mkubwa, tutashindwa ku manage kila kitu. Tuliona kwanza tuanze na Tanganyika, tuhakikishe kwamba Tanganyika imeboreka vizuri, ndio tusogee ku cercle zingine, kwa sababu tulisikia tuko na cercle 8 na mingi. So acha kwa tuanze na hizi tuko nazo. Hata wewe mwenyewe unajua tuko na changamoto mingi, kila site kuna vyake, yani kungali mingi mingi. Tunataka tuweke ordre, tuweke msingi ambapo wengine wakiona wataiga direct, kwa rahisi kuiga na kwa sababu itakuwa wako na information ya nini, na itakuwa rahisi na kujiunga na kukopi na kupaste, itakuwa rahisi na kushikilia kila kitu kwa haraka. Ila baadaye, ila kwa sasa tunaleta kwanza Tanganyika, tuhakikishe cercle Tanganyika imeboreka, tunatoa timu ya Deuxième Division, timu ya Ligue D, na tunapata timu ya kusonga mbele mligi di Congo, ndio pale basi tutaenda ku circle zingine.
Lakini ukiangalia katika eneo la tarafa la Fizi na ndani ya mji wa Baraka, ni Baraka ambayo inaonekana kuwa kimaendeleo zaidi katika eneo hili la tarafa la Fizi. Ndio mji pekee ambao raia ambao wako ndani na nje ya tarafa la Fizi wanaendelea kutegemea miradi kama vile hii ya uwanja. Kwa nini msiifanyi hata ndani ya mji wa Baraka, kwa vile ambavyo Baraka imeonekana kuwa na hatua kubwa sana katika miji yote na vijiji vyote vya tarafa la Fizi na eneo hili la mji wa Baraka?
Ndio, ni swali nzuri. Cha kwanza ni vijana wa Lweba. Unajua pale Lweba Sport ni timu tayari pale, walikutaniwa, wako na projet na wako na projet hapo, tayari wako nayo kumeza. Ni kama tulikuwa invité, na niseme kwa kifupi, nilikuwa contacté peke yangu, lakini baada ya pale nikaona no, iko très important kuhusisha wenzangu wengine, na mpaka sasa na hakika kwanza baada ya hapo tutakusanyana na mwingine tunamhitaji pia akue, tuhakikishe ile uwanja umejengwa kisasa. Kwa hiyo ukijengwa kisasa, tukaona kwamba itasaidia yani Fizi yote kwa jumla, sio tu Lweba Sport, itasaidia Tanganyika nzima, itasaidia Kivu, itasaidia Fizi en general, na ndio maana sisi tulipenda. Lakini sisi kama sisi tulikuwa tuna plan kusema kwamba tujenge uwanja kwa sasa, lakini sababu baada ya kupata zile nia na wazo tayari kwenye kutere, ilibidi support kwa njia moja wala nyingine, na tujisupport kwa 100% tuhakikishe uwanja kama huu umesimama tarafani Fizi.
Hivi endapo watu wa eneo zingine ambao ni kuwa na moyo wa maendeleo kama huyo wenu wakijitolea kuanza kazi tofauti za kuendeleza soka katika eneo la tarafa la Fizi na mji wa Baraka, je, mtakuwa tayari kuweza kuwasapoti vilivyo tofauti na wale raia ambao wanapatikana katika sekta ya Tanganyika?
Oui, unajua kwanza kusupport kitu ni roho ya mtu. Ni kama tuseme tournoi, tuliweka tournoi Tanganyika Cup, kulikuwa baadhi ya matimu ilishindwa kujiafilia tuseme, lakini kibinafsi nilisema timu yote inakosa pesa kujiafilia, en particulier nitayafilia, yes, isibaki chini. Ni kama vile pia eneo zingine zinazokuwa na league ama tournoi yote wanacheza, wanazaomba, tutakuwa tayari kusaidia kwa njia moja wala nyingine, na hatujakataa kusaidia Fizi yote kwa ujumla. Unajua watu wengine wanasema uzalendo, uzalendo sio mpaka tu tusaidie vijana wetu wako porini. Hapana, uzalendo kwa njia mingi, unasupport kwa njia ya mpira, kikanisa, mazingira, aina mingi tu ya uzalendo upo unazoifanya. Sasa mimi kama ninavyosema, niko mzalendo wa aina mingi sana, na sasa mpira ni kitu chenye sikuwake negotiate parce que mpira nilicheza mpira, nilikulia mpira, nikasimamia mpira, na nikisema kwamba 50% ya mimi kuja Marekani ni mpira, kwa sababu nilikuwa mchezaji Nyarugusu wa timu ya Africa Sport era, na nikabahatika kuja kuchukuliwa Nairobi, na mtu alinipa deal ya kwenda Nairobi, alikuwa nijui kijana mmoja wa pale Kandali, akaniambia no vie, kuna deal mzuri hapa, na nikaenda Nairobi, na baada ya kufika Nairobi nikaona maisha bado nzuri, sio mbaya. Wakaniambia no, mwingine akanishauri hapana, usicheze mpira hivi, upeleke familia kukambi kwanza ndio urudie. Nikaenda kukambi, baadaye nikapata ndio kukambi, leo niko Ulaya. So siwezi dharau mpira na siwezi dharau kusupport kitu kingine. Kumbe kwa kifupi ni kwamba tutasupport mja mmoja wala jingine. Ndio maana nasema mpira mimi na support kwa 100% nikiwa na uwezo.
Huyo mfumo ambao umeuchukua wa kuweza kukuza uchumi wa vilabu ambavyo vinapatikana katika sekta ya Tanganyika, lakini kwa njia hiyo kwelikweli mnafikiri kwamba itaweza kukuza uchumi tofauti na kuweza kutia labda huenda vitega uchumi ambavyo vitakuwa ni rahisi sana, kiongozi?
Ndio, Tuseme mfano, tuseme unasema ni kweli, ila njia moja fupi tunaona kwamba kusaidia kwa kukuza uchumi, hii njia ni nzuri. Kwa sababu gani? Hatuna uwezo wa 100% wa kupea timu moja kitega uchumi cha kuwafaa, ila tuliona kwa njia moja wala nyingine ni tuanzishe kitu. Baada ya miaka 5 tutakuwa tumejua wapi tumekosea, wapi tunazoboresha na wapi tunazofanya kingine. Ndio maana tulisema hizi zawadi zetu zitasaidia. Mfano tutimu pikipiki, yani mshindi kama nilivyosema pikipiki, ama tuseme kuna mwingine tunaweza kuwa ni tuseme okay, mshindi wa kwanza atapewa mkwabo, eh? Kuna mkwabo ile kama nasema ndio kama ndio kama nini ndio barasa kama ibulu kama nini hivi.
Ndio.
Tuseme 3,000 ama 4,000. Kuliko tumpe 4,000, hizo 4,000 labda zikula, wataenda pia waganga kutafuta nini. Lakini tukiwapa mkwabo, na baada ya huu mkwabo tutawapa mafunzo ya jinsi gani wanaanzisha mfuko, sawa? Na wachezaji, baadhi ya wachezaji watapata kwanza chakula mule, pili watakuwa na mfuko. Mfano tuseme okay, wanavua samaki wanagawa mara tatu: fungo la timu, fungo la wachezaji wale wenye wanacheza, na fungo ya wale wenye watakuwa navua. Mfano sasa ukiona pale timu ina beneficie. Pili, utaona wachezaji pia hata kama hana tano, hata hawatakosa kiatu kununua kiatu, lakini pia timu haitakosa mfuko kusema kwamba hii kukitokea tatizo fulani tunaweza peke yetu bila kutegemea msaada kutoka nje. Hata tukichachanga kidogo hapa na hii kidogo itasukuma timu kwa njia moja na nyingine. Kama leo niseme mfano Mirage, tulikuwa naambiwa twende wapi? Butembo. Tulipata changamoto mingi. Oh, mara tutaenda Kalemie, hatuna boti, hakuna nini. Lakini kwa upande mmoja na nyingine ilikuwa rahisi kwa sababu miongoni ya watu walikuwa na support Mirage kulikuwa mtu alikuwa na boti. Lakini ile boti hatukuhangaika kwa sababu idondoke boti iko manue essence. Ikawa rahisi. Kumbe timu ikawa na boti inasaidia timu. Itafanya matraje ya kwenda Uvira wapi, inaingiza pesa. Timu ilikuwa inahitaji kwenda sehemu kama kwenda Uvira, haiombi tena pikipiki, kupeleka tu mboti unanunua sasa bado Uvira kwa sababu wako nayo. Unaona, tukaona kwamba okay, ni vizuri kutoa vitega uchumi ili visaidie timu ndio moja wala nyingine. Ukiwa shida watakimbilia kwa ile kitega uchumi chao kitawasaidia.
Kujaribu miradi ya kimaendeleo hasa katika upande wa soka kwa takriban miaka 5 katika eneo moja, hasa zaidi ndani ya sekta ya Tanganyika, honi kama vile kunakuwa na ubaguzi hapo wa sekta na maeneo tofauti. Kiongozi,
Hapana, sio ubaguzi. Sio ubaguzi kwa sababu niseme hivi kwanza, baada ya kutengeneza circle kuna limite, waliweka circle kwa mwanzo ni hapa mpaka hapa. Lakini kama sisi tulivyosema, kwa hii miaka 5 itatupa nafasi ya sisi kuikala chini tuboreshe zaidi ligi. Mfano tuseme hivi, baada ya mwaka wa tatu tuone tuitishe timu tatu kutoka circle nyingine, mfano zikuje zicheze hii ligi, nazo zikuje kushiriki kwenye ligi. Labda kama hivi tulivyosema, tulisikilizana kwa leo kikao ya juzi, tulikubaliana kwamba hivi tufanye kitu kimoja kabla sisi kuanza ligi provincial kila mwaka. Kuna kitu kingine tuligundua, inabidi tunaitisha timu kutoka nje ya Fizi kushuka Ubembe. Tulisema mfano ingekuwa Bukavu kuna usalama, tulikubaliana kwamba kila mwaka kabla kuingia muliki, zile timu zitaingia muliki di Congo ama di provincial kubwa, tuna hizi timu mbili za Tanganyika ziko na nguvu, Tori complex. Sisi kama sponsor wa Tanganyika tutakuwa tunaitisha timu kubwa kubwa kushuka Tanganyika. Mfano tuseme leo Mirage inalika Interstar ya Burundi, najua taarifa uko nayo, si ndio?
tujakuwa na taarifa yote kutokana na mchuano huo.
Ya, kuna mechi le 23 na le 24 ya mwezi wa 8. Interstar itakuwa itacheza na Mirage uwanja wa Mboko. Unaona? Kwa sababu tunaona kwamba kuna umuhimu wa kuitisha timu za nchi kurudi kuja. Lakini pia Mirage itakuwa na mechi na Maika tarehe 2 ya mwezi wa 9. Unaona, tutakuwa nafanya hivyo kila mwaka kwa timu zote kubwa za Tanganyika. Kafe, Mboko Sport, wa TP Banani. Zile timu za kwamba hizi ziko na nguvu za kujipima na circle zingine, nguvu za kuwakilisha circle. Hapo tutaanza. Kama hata wana uwezo sisi wa sponsor tutakuwa kama timu tunasema no, Kafe tunahitaji timu kutoka Burundi ikuje icheze, ama kutoka Tanzania ikuje icheze, ama wewe uende Tanzania ama uende Burundi ucheze. Wachezaji wazoee, watoe complex na wazoee changamoto kutoka nje. Wakienda muliki waone kwamba ni kama nyumbani tu. Hiyo tulikubaliana na tulianza na Mirage.
Kama tumesema le 23 na le 24 ya mwezi wa nane tuko na mechi na Inter Star ya Burundi.
Na labda raia wengine au wanasoka wengine wa eneo tofauti waendelee kutegemea nini kutoka kwenu?
Tulisema kwamba tuliongea na mwenyekiti wa serikali ya Tanganyika, Mheshimiwa Abe, tuliongea naye mkikao, tukasema kwamba tutaikala chini baada ya hii tournoi tukifanya evaluation tuone kama kuna umuhimu wa kushirikisha pia timu za Baraka, ama zikuye zicheze kwa ligi yetu huku, ama wacheze kule Baraka. Ule mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ama timu tano ama sita zikuye nazo zianzie mu, yani tuseme timu leo tunaanza mu kila watu kusite hapo. Kama Lusenda kuna site mbili, kuna pule mbili, tunatia pule moja Baraka, pule ingine pale Lweba, pule ingine Lusenda, pule ingine nani Mboko, pule ingine tunatia kule kama ndo Ngofi tuseme ya. Ikifika mwatu ya quart de finale, zile timu za Baraka zinakuja nazo kushiriki na zinacheza, na ule mshindi wa kwanza tunasaidia wote. Lakini itakuwa mpaka hii msimu uishe, tuikale chini tufanye evaluation, tuone kama kuna umuhimu wa kuongeza timu zingine kwa sasa au bado.
Mnachezesha mechi kwa ajili ya kuinua vipaji vijana wadogo, vijana wachezaji wa ndani ya sekta ya Tanganyika. Mechi hizi mnazitia kwa bure au namna gani kwenye michuano hii ya Tanganyika Cup?
No, tunaweka kuna affiliation. Timu inajiafilie na kila timu inajiafilie $25 kwa hii affiliation, na ukijiafilia 25 wanapewa mpira, tunakupa mpira. Yaani kila timu inajiafilie na $25, lakini Sefta anawapa mpira. Sema kwamba mimi sina uwezo kupata zilijiafilie na $25. Lakini ukitia 25, ukijiafilia $25, hiyo $25 una Sefta ama siwa sponsor, tunalazimika tukupe mpira kabla ya ligi kuanza. Tunatoka calendrier na mpira. Mpira huko ni equivalent ya tuseme ya 15 ama 18 ama 16 kulingana na marché yenye kutere kwa sasa hivi. Kama hizi tulinunua $18 kwa niveau ya Uvira. Tulinunua mipira $18 tukapea hizo timu zenyewe zilijiafilia na $25. Tuseme timu kama ilijiafilia na 25 na tunataka tunampa mpira 18, ni kama anajiafilia na dola ngapi? Ni kama anajiafilia tu na $6 ama $8. Na ile $8 ta kitu alifanya, bana print ma papier, banafanya nini, ma calendrier, manini na nini, ndio zilisaidia. Na pia tuliwapa mafiche d'engagement ya kujaza wachezaji. Yaani kama Sefta ilipata kama $2 kwa kila timu pale timu ijafilia.
Mechi nayo kiingilio ni kwa bure au namna gani?
No, kiingilio wanalipa kwa sababu tunataka timu zipate uchumi na tunachukua mwenyewe nani, okay, tulipea timu mbili 60%. Na timu mbili zinachukua 60%. Na baada ya 60% tunachukua 15% tunapea Sefta. Tulipea malubitre 15%, inakuwa 90. Kuna 10% inabakia chini. Ile 10% tulipea comité de suivi, na comité ya suivi yenye iko pale kuhakikisha mchezaji huyu ni huyu ni huyu kijana wa Mboko huyu. Hataki kijana wa Mboko, Mboko anakalaka Lweba aende chezea Mboko. Hataki vile. Tuhakikishe bana watu wa suivi banajua bajoueur ba Mboko, banaitwa pale Mboko. Sasa bale ba ile 10% ndio tulipea wale watu wa suivi pour que batumie kwa transport na maeneo mengine nyingine. Ndio hivyo.
Lakini kuna wale ambao wanapendekeza kwamba huenda labda kungekuwa na klabu moja pekee ndani ya sekta ya Tanganyika ili kuendelea kushiriki kwenye michuano tofauti kama vile Coupe du Congo na hata michuano ya ligi ya nyumbani. Hili wazo mnalichukulia namna gani?
Ndio hichi tunasema. Sisema kila kitu mapema nitoe siri ni tumepanga kwa upande mmoja na nyingine.
Ndiyo.
Malengo ya mwaka huu ni kwamba tutakuwa tutahakikisha tunaingia Ligue D, tutahakikisha mwaka huu timu moja Tanganyika inaingia Ligue D kwa njia moja wala nyingine, sijui kwa mtindo gani, lakini naamini hicho. Sijui itafika namna gani, lakini tunaamini hicho. Cha pili, tunahakika timu za Tanganyika zingine zina Ligue du Congo na Mirage ilienda mu round ya kwanza ya Ligue du Congo pia kwenda kwa sababu ya sécurité. Mwaka huu Mirage, malengo yetu ni kuingia mu etape nyingine. Tunaishia mule round ya kwanza. Lengo yetu mwaka huu tunataka tufike mu etape ya tatu. Angalau utaanguka tuangukie kwa etape ya tatu. Ndio maana uliona tunapisha leo Terestari na kuya Dosho Maika ni kutaka kuunda timu wala wachezaji tutasajili mwaka huu na wale tutapata kwa hii tournoi tuko tunacheza nayo baende mu ligi provinciale, Batakuwa déjà na morale, batakuwa déjà na idée. Sasa tutaenda ku Ligue du Congo, naamini kwamba tutakuwa tuko bien formé na tutafika kwenye malengo tulishapanga kwamba tuingie hata mara ya pili zaidi ambayo tufikie.
Kwa sasa hivi inaonekana kwamba nyinyi viongozi wa vilabu tofauti vya ndani ya sekta ya Tanganyika mko wazaliwa wa eneo lile, na mara mingi vikundi vinakuwa vikiweza kuleta vurugu baadaye, licha ya kwamba mawazo ambayo yameweza kutiliwa kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo. Kwa sasa hivi mikakati gani, sheria gani ambazo mmeweza kuziweka ili kuepukana na mizozo ya nyinyi kwa nyinyi kwa baadaye?
Swali nzuri sana. Swali nzuri sana umeleta na en tout cas très important. Mikakati yetu sitaki kuitoa nje mapema, utanisamea kwa hilo. Lakini vijana wa Tanganyika wako nje, tuko na mbinu mingi tumefanya. Kwa sasa tulisema tunatafuta sponsor, tuko na sponsor tunaandikia wenye utafadhili hiyo ligi serikali ya Tanganyika kwa miaka baada ya miaka 5 labda tuseme, ama katikati ya miaka 5. Hiyo ndio jitihada tuko nazo, na mimi nitasimamia hiyo. Nina uhakika kwa miaka 5 tutakuwa na sponsor mata sponsorize ligi ya Tanganyika. Ndio maana ndio jitihada tuko nazo, kwa sababu tunajua kwamba labda pesa za mfuko mtu atakuwa amefilisika kipindi fulani, hiyo tunajua, lakini tuna uhakika kwamba kwa hii miaka 5 tutakuwa na sponsor mata sponsorize mpira wa kwetu Kongo, hasa hasa zone ya Fizi ama territoire ama serikali ya Tanganyika.
Walio nje ya kamati ndo ambao wanakuwa wakiweza kusababisha vurugu kubwa sana, kama vile nyinyi mliopo huko nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnaweza kuwa na umoja. Wale ambao wako huku Fizi, hasa ndani ya sekta ya Tanganyika, huende kawa ni sababu ya nyinyi kuvurugana. Sijui ujumbe gani ambao mtaambia hawa ambao wako huku kwenye vijiji vyetu vya asili ndani ya sekta ya Tanganyika kwa ajili ya kuepusha nyinyi kuweza kuingia katika vurugu nyinyi kwa nyinyi huko mliko.
Kwanza ni ngumu sana kwa sisi wa Tanganyika walioanzisha hiyo program kujivuruga. Ndio niseme hatuwezi kataa, kwa sababu wakati tulianza, wenye tulianza nao wengine hawapo, na ila tulisema hivi, mtu akisema kwamba siwezi support kwetu inamaanisha sio mzalendo, na sio kila mtu mzalendo. Lakini wazalendo wanazaliwa leo, wanazaliwa kesho na kesho kutwa, wapo jana, leo na kesho. Kumbe hata kama wamoja wetu wajajitenga, na amini kwamba tutakuwa pamoja na wengine. Na niseme hiki labda kwa bahati mbaya, nikaahidi kitu kama mimi binafsi, kwa jina nasema hiki binafsi, mahali popote nilipopitia nikiahidi kitu hata jikawiki kitafika. Na naamini kwamba sisi kama tulivyo hapa, hii miaka 5 itaenea na chochote tuliahidi watu kitafika, na kama kutakuwa kujivuruga baada ya miaka 5, kwa sababu wote kwa ujumla tuko nia moja.
Ndio, na labda sijui ujumbe wako wa mwisho kwa raia ambao wanakufuata kwa wakati huu kwenye runinga yetu.
Ujumbe wangu ni moja tu, ningeomba tupendane, timu zote ama vijiji vyetu vyote ama Fizi zote kwa ujumla, ama sekta zetu zote kwa ujumla, ikiwemo sekta yetu ya Tanganyika, SEFTA, tuwe na upendo. Na cha pili, tushike sheria, tuhakikishe kwamba tumechunga sheria na tunailinda. Na cha tatu ni kwamba tuhakikishe sote kwa ujumla, tuhakikishe kwamba tunafikia malengo yetu ambayo tumejipangia, kwa sababu tulikaa na timu chini tukafanya project ya miaka 5 tukakubaliana na wao. Sasa inaomba kila mmoja wetu ahakikishe ile ndoto yetu tulikubaliana ameitimiza. Na ataitimiza namna gani? Ni kushiriki na kujituma na kulinda hichi tulichokianza. Hiyo ndio ujumbe wangu, na ninaomba Tanganyika yetu kwa ujumla na Fizi tushikamane kwa ujumla, ili tuweze kuboresha mpira wa tarafa letu la Fizi na sekta yetu ya Tanganyika.
Bertin Sadiki, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndiyo. Asante sana mtazamaji na msikilizaji, kupitia hapo ndiko ambako tumetia mwisho kabisa wa kipindi chetu hichi ambacho umeweza kufahamu mambo mengi kutokana na michuano ambayo inaitwa Tanganyika Cup ambayo inapigwa katika sekta ya Tanganyika ni kwenye tarafa la Fizi. Kwa upande wako una mtazamo gani kutokana na michuano hiyo?
Haswa zaidi kutokana na yale ambayo tumezungumza naye Berte Sadiki akiwa miongoni mwa watu ambao wanaandaa michuano hiyo ndani ya sekta ya Tanganyika. Basi tukutanana baadaye panapo majaliwa. Mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma, na kusii mara tena usikosi kushia kwa watu wengine ili na wao pia wafaidike kwa yale ambayo umeweza kuyafaidi. Sina la ziada, nasema chao.